Sekta ya afya hukadiria hasara ya mabilioni ya fedha kutokana na ufisadi na ubadhirifu wa rasilimali, jambo ambalo linachangia Wakenya kukosa huduma za matibabu. Hali hii ikiathiri pakubwa Wakenya wanaotegemea huduma ya afya zinazotolewa hasa katika vituo vya umma.
When you come and tell us that you're going to introduce a system and you have not first sorted out the issue of quality services, have you equipped those facilities? If you have not put those in place and then you're telling us you're bringing health reforms, then you're intellectually lying to Kenyans.
Kero kuu ikiwa uhaba wa dawa, bidhaa za kutoa matibabu na ufadhili finyu kwa mipango ya afya.
The healthcare sector, you go, you look for a dentist, you are told they come 2 days in a week, yet the taxpayer pays them a full salary.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa mwaka wa 2021 na Tume ya Maadili ya Kupambana na Ufisadi EACC, sekta ya afya imeorodheshwa kuwa ya pili yenye kiwango cha juu cha ufisadi. Sawia, utafiti zaidi wa mwaka wa 2023 unaonyesha kuwa ufisadi ulikuwa mwingi katika usimamizi wa miradi, katika uundaji wa bajeti na uhakiki wa malipo kwa huduma tofauti. Matumizi mabaya ya ofisi, ufujaji wa fedha, utendakazi duni pamoja na bidhaa mbovu za kutoa matibabu yakiwa donda sugu kwa sekta hiyo.
We have already paid money in the government. When they say that they are going to procure services for us, it's to use our taxation to procure services. So there's no free services.
Kulingana na mwanauchumi wa afya Beatrice Cairo, uhamishaji wa huduma kutoka NHIF hadi SHIF ulifanyika pasi kufuata sheria za utoaji wa kandarasi wa shilingi bilioni 104.8 ya kuboresha mawasiliano na teknolojia kwenye sekta ya afya.
NHIF was asking for an upgrade of the NHIF system. They only needed 700 million. How that translated to 104 billion for the SHA system is where people raise a lot of eyebrows. How the companies that were contracted to actually create the system or the HMIS system. You remember they were talking about a Piero Group, Adani Group. You see, it was single sourcing, which is against the Procurement Act.
The driver to change from NHIF to SHA was to tame corruption, to ensure that we can enhance and advance in terms of transparency. Those are key issues that we are not still seeing coming out.
Mpango ambao umewapa Wakenya ugumu wa kupokea huduma za matibabu huku vituo 7,800 tu vikiwa vimesajiliwa kwa SHIF ikilinganishwa na idadi ya vituo 48,000 vilivyokuwa vimesajiliwa katika bima ya NHIF.
You saw that 75-year-old man crying. Yet the Minister of Health is saying SHA is working. Our officials came in broad daylight and gave a press conference and said that every patient who paid cash and was under NHIF, they are going to refund. Up to date, we have not even seen any program or any setups on how those people are going to be refunded that money.
Sawia, mbinu ya sasa ya utoaji huduma chini ya SHA inayopendekeza afya ya msingi imesutwa kwa kupunguza utoaji huduma za afya kwa Wakenya kupitia mfumo wa rufaa.
Every facility that is near population, whether if it's Kenyatta that is in a certain ward, people in that ward should have actually have, Kenyatta National Hospital should have some aspect of primary health care so that the people in that ward where Kenyatta is existing, even if it's a level 6 facility, Kenyans can still access primary health care.
Wadau sasa wanahofia ukusanyaji wa ushuru wa riba wa asilimia 2.75 kwa Wakenya walioajiriwa huenda ukachangia ufisadi.
There will be only one pay bill number. So meaning that money was now going to go to the consolidated fund according to the way the Constitution had dictated. If SHA wants to procure something, they don't have to go through Parliament, right? Because now the funds are separate from the consolidated fund. Remember, with a consolidated fund, if SHA wants to procure something, it has to go through Parliament. Now, with that separation of funds, now that is a breeding ground of corruption.
Bentura Kwamboka, K24, kwenye makala ya Siha Yangu.